A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya sura Taha, leo tunaondokea aya nambari 77. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad auhaina ila Musa an asri biibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darkan wala takhsha. Tusisahau kwamba huko nyuma tuliishia kwenye dibeti ambayo ilifanyika baina ya Nabii Musa alayhi salam akiwa na ndugu yake Harun, na upande wa pili walikuweko Firauna na wanga wake. Lakini dibeti ikaishia kwamba wanga walisalimu amri na wakamnyenyekea Mola wao wakatubia, na walitangaza toba yao pale pale, hawakuona haya wala hawakuogopa. Na wakapewa vitisho vikubwa na Firauna kwamba atawaadhibu, atawakata mikono na miguu, lakini halikuwarejesha hilo. Wakamwambia, bwana mkubwa, wewe fanya utakachoamua kufanya, wewe utaamua tu duniani, lakini huwezi kuamua huko mbeleni unakokwenda. Kwa hiyo wale wanga wakamwambia, sisi tushafanya mengi, tunataka tusamehewe kutokana na Mola wetu, kutokana na madhambi ambayo tushafanya sana huko nyuma, lakini pia na hili kosa ambalo wewe umetulazimisha kulifanya hapa, kupingana na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa mujibu wa sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kwamba wanga wale walifanyiwa kile ambacho Firauna aliahidi kukifanya, hakurudi nyuma. Ndio maana sahaba Ibn Abbas anasema wale wanga asubuhi walikuwa ni wanga, lakini jioni ilipofika wakawa ni mashahidi, kwa sababu wamekufa shahidi. Sasa baada ya Musa agizo, na Firauna alipokataa lile agizo ambalo alipewa na Musa, maana Musa alikuja pale kwa ujumbe mmoja tu kwamba an arsili maana bani Israil, ndio ujumbe alikuja nao, wala tuadhibu, kwamba nimekuja nimetumwa na Mola wangu uwaachie Waisraeli niondoke nao, wasikuletee shida bure, si wanaudhi kwenye mji wenu, basi tuondoke tu basi. Akakataa. Lakini baada ya kutokea hilo, Allah subhanahu wa ta'ala sema walakad auhaina ila Musa, kwa hakika tulifungua wahai kwa Musa tukamwambia an asri biibadi, ondoka na waja wangu, kimbia nao. Kuna aya nyingine Allah alimwambia an asri biibadi laila, ondoka nao usiku. Kwa hiyo usiku ule Firauna akiwa kachanganyikiwa, kwa sababu wanga aliwakusudia waje wamtetee, wamemwangusha, kachanganyikiwa, hajui la kufanya ni nini. Usiku ule Allah anamwambia Musa, hama na Waisraeli, ondoka nao, wakusanya usiku. Vijana wanasema sepa nao, an asri biibadi, ondoka na waja wangu, ondoka nao. Kwa hiyo inabidi wawe wakimbizi. Kwa hiyo Musa akakusanya Waisraeli wake au Wakanaani wake usiku ule, kaondoka nao, akaenda nao mpaka akafika katika sehemu ya bahari. Allah walipofika pale akasema, fadhrib lahum, wapigie wao au watengenezee wao tarikan, njia, fil bahari, katika bahari, yabasan, itakauka kavu kabisa. Hapo mtapita tena, mkipita la takhafu darkan, usiogope kukutwa na kudirikiwa na Firauna, hakupati. Wala takhsha, Wala msiogope bahari kwamba itawazamisha, yote ondoa hofu. Kwa hiyo Musa alayhi salam, kilichotokea aliondoka na Wakanaani wake. Riwaya zinasema kwamba kwa usiku ule kulipokucha asubuhi, mji wa Misri ulikuwa umekuwa doro sana, kwa sababu Waisraeli wote washaondoka. Akakimbia nao Musa. Asubuhi kulipokucha, Firauna ndiyo akapanda hasira sasa. Ikabidi katika baadhi ya aya anasema fajamaa kaidahu, anasema fabaatha nasu, akawatuma watu wende wakakusanye majeshi. Kwa majeshi wote askari wakakusanywa, waliokusha staafu, waliokuwa hawajastaafu, kwa sababu kuna jambo moja kubwa sana. Akasema innahum la shardhimatun qalilun, hawa watu kikundi cha watu wachache tu bwana kinatolea shida. Kwa hiyo akarejesha askari wote wakusanywe, lengo na madhumuni kwamba wote wakazingirwe na warejeshwe. Na hii ndio shida ya watawala, baadhi ya watawala. Yaani kuna watu nyie mnaona kwenu uwepo wao ni shida, wanakusumbueni. Ni kuwaachia si waondoke tu basi ili mpate mstarehe. Pia inakuwa halikubaliki hilo. Walaqad auhaina ila Musa, kwa hakika tulifungua wahai kwa Musa tukamwambia an asri biibadi, ondoka na waja wangu usiku, fadhrib lahum, wapigie wao tarika, njia, fil bahari, katika bahari. Ukipiga kwa fimbo yako yabasa, itakauka bahari, patapatikana njia. Sasa hiyo njia ikitapatikana, la takhafu darkan, usiogope kudirikiwa na Firauni, kwa sababu walipofika pale huku nyuma wakiangalia wanakuta bwana mkubwa anakuja na majeshi yake, kiasi ambacho wale wafuasi wa Musa aliondoka nao walipata hofu, wakasema kala ashabu Musa inna la mudrakun, wakasema watu wa Musa tushakamatwa. Musa akawaambia kalla, komeni, na nikakamatwa. Inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika pamoja nami niko na Mola wangu atanielekeza cha kufanya. Sasa atakuelekeza, wale ndio wanasogea, kumbe Allah ndo anawasogeza maksudi. Mpaka ilipofikia wakati ndo anamwambia fadrib lahum tariqa, wapigie hao njia kwa fimbo yako, fil bahari, katika bahari, yabasan, itakauka. La takhafu darkan wala takhsha, usiogope kudirikiwa na Firauna hakupati, wala takhsha, wala usiogope bahari kwamba itakufunikeni, hakuna, nyinyi piteni tu. Na kweli Musa salama akapiga fimbo yake akaiambia bahari, infalik biidhnillah, pasuka kwa idhni ya Allah. Bahari ikapasuka kweli. Allah anasema fakana kullu firqatin katawdin adhim, Allah alipeleka kama upepo fulani ukapita ukapasua yale maji, huku ikagandisha na huku ikagandisha, ikawa kila upande kama mlima mkubwa. Yani unawezekana kama moga moga usipite, hata kama bahari unaona chini tayari ipo, lakini kitu unakikuta huku kumeganda, ukiangalia juu sijui kimefika na wapi, unapita kweli? Huwezi kupita. Ndio maana akamwambia Allah, akamwambia Musa, la takhafu darka, usiogope yule kukudiriki, wala takhsha, wala usiogope hii hali wewe utapita salama, kwa sababu kikawaida huwezi ukapita, utaona hapapitiki hapa. Hata kama kweli ishaganda huku njia ipo ya kupita, utaogopa. Naambia wala takhsha, usiogope hilo. Walakad auhaina ila Musa, kwa hakika tulifungua wahai kwa Musa, an asir biibadi laila, tukamwambia ondoka na waja wangu usiku, min Misr, ondoka katika mji wa Misri, hata la yushira bihim ahadu, ondoka na usiku ili asije akahisi yoyote kuondokaji wenu, government isijue kwamba nyie mwakimbia usiku, ondoka nao pole pole kabisa. Waj'al lahum tariqa, watengenezee wao njia, fil bahari, katika bahari, yabisan, iliyokauka, baada dharbi albahri, baada ya kuipiga bahari, bila asa, kwa ile fimbo. Aminan, piteni katika hali ya amani. La takhafu an yulhika bika, usiogope kukupata wewe Firaun, Firaun akupati, wa malauhu, na watu wake, waheshimiwa wake. Wala takhsha min algharaqi fil bahari, wala usiogope kuzama kwenye bahari, hautozama wewe, pita tu.
Walakad auhaina ila Musa, kwa hakika tulifungua wahai kwa Musa tukamwambia, an asri biibadi, kimbia na waja wangu, laila, usiku, min Misr, kutoka Misri, hata la yush'ira bihim ahadu, ili asije akahisi yoyote katika watu wa Misri kwamba nyinyi mnaondoka. Waj'al lahum, watengenezee wao tarikan, njia, fil bahari, katika bahari, yabisan, iliyokuwa imekauka, baada dharbi albahri bil asa, baada ya kuipiga bahari kwa fimbo, yani piga fimbo yako itengenezeke njia. Aminan, pita katika hali ya amani. La takhafu, usiogope, an yulhika bika Firaun, kwamba atakufika akukamate Firaun akupati, wa malauhu, na watu wake. Wala takhsha min algharaki, wala usiogope kuzama, fil bahari, katika bahari hautozama. Katika baadhi ya aya Musa alayhi salam alipopiga ile bahari ikapasuka, akapita na watu wake, lakini akaona njia bado imebakia vile vile, na ikaahiriwa kwamba hakupati huyo, njia imebakia, ina maana Firauna anakuja na atafata. Alipoona Firauna zake ishafika pale, wanataka kuingia, Musa aligeuka akataka kuipiga tena bahari ili ifunge Firauna asipate kupita kwanza, mpaka akatafute kidau huko, wao watakuwa washafika mbali sana. Allah akamwambia watrukil bahra rahwa, acha usipige, iwache bahari hivyo hivyo, innahum jundun mughraqun, mimi nataka waingie hawa kwenye saiti leo, ilo jeshi linazamishwa, usipige kitu. Ikabidi aache asipige, lakini kwa akili yake alitaka kupiga tena ili ifunge wale wasipite kupita, kwa sababu waliona hawa njia imebakia, na maana ni kufukuzana mpaka lini? Tutaendelea kufukuzana tu. Akamwambia turukul bahra rawa, iache bahari hivyo hivyo, usipige kitu. Kwa hiyo njia imebakia. Fa atba'ahum firaunu, akawafuata Firauni, akaona bwana, ile ni njia nzuri na ya kupita apite. Akawafuata Firaunu bijunudihi, na jeshi lake wakaingia. Kilichotokea nini? Faghashiyahum, basi wakafunikwa minaliyammi, kutokana na maji. Ma ghashiyahum, kama kawaida inavyotokea. Wajua wewe kawaida maji yakifunga chatokea nini? Allah katuachia wenyewe ujue kwamba walifunikwa kutoka na maji kile kinachofunika. Ni kama kule Allah anasema wanshaqati samau fahiya yaumaidhin wahiya, sema kitapasuka mbingu siku hiyo, basi siku itakuwa kama hivyo. Ikishapasuka inakuwaje? Wajua wewe paka pasuka panakuwa si panakuwa ni tobo tu. Kwa hapa anasema faghashiyahum minal yammi ma ghashiyahum, wakafunikwa kutokana na maji kile kinachofunika, maanake wakazama. Halafu Allah fundi, kwa sababu kutokana na Firauna jinsi alivyokuwa na siasa ya kuwatawala watu, lau wale Musa alayhi salam na watu wake kwenda zao mbele wakafika mbali, huku hawa ndo wakazamishwa, basi Wakanaani wote wasingeamini. Kwa sababu Firauna alikuwa na sera aliyosema Allah, fastakhaffa qaumahu, aliwatia hofu, aliwatawala kwa kuwatia hofu. Ilikuwa ukifanya kitu kidogo unaadhibiwa, unauliwa, mpaka ikabidi watu wakawa na hofu, ikawa faatauhu, kwa hiyo wanamtia analotaka. Ndiyo Allah akamzamisha mbele ya macho ya Wakanaani. Wakanaani wakaona, lakini wasingeona, wengeamua bwana lile jeshi hakuna, au wasingeamini, wangesema hata siku moja, kutokana na nguvu ya jeshi lake na mwenyewe alivyojiita, na mpaka yeye mwenyewe ashazamishwa, lakini bado watu hawajaamini, sema yule si Mungu, anawezekana akapiga kachombe atakuja kuzibukia huku, kumbe hamna kitu. Sikajita Mungu bwana, ana rabbukumul ala ma alimtu lakum min ilahi ghairi. Sasa bahari imefunika, sema Mungu atazama kweli? Yawezekana jamaa kazamia tu, jamuona na kuchomokea hapo tu. Fa atba'ahum firaunu, akawafuata Firaunu katika ile njia, bijunudihi, kuna jeshi lake.
Faghashiyahum, basi yakawafunika wao, minal yammi, katika maji, ma ghashiyahum, kile kilichowafunika. Fatabi'ahum Firaun, akawafuata Firauna, mashuban, hali ya kufuatana, bijunudihi, na jeshi lake. Faghamarahu, akafunikwa yeye, wa ghamara junudahu, likafunikwa na jeshi lake, min albahari, katika bahari. Faaghmarahum mimma la ya'lam, walifunikwa na kitu ambacho hakuna anayekijua hakikatahu, hakika wake, ila Allah, isipokuwa Allah. Fagharaku jami'an, wakazama wote, wahalaku, wakaangamia. Wanaja Musa wa mamaahu, akaokoka Musa na waliokuwa pamoja naye. Ilikuwa ni siku ya Ashura jamani hiyo, eh? Na ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku alipoondoka Makka kwenda Madina, aliwakuta watu wanafunga ile sungu ya Ashura, akawauliza funga gani mwafunga hii? Wakasema hii ni siku ambayo naja Allahu Musa min Firaun fasamahu Musa, ni siku ambayo Allah alimuokoa Musa kutokana na Firaun. Pia Waisraeli waliokolewa kutokana na huyo Firauna. Musa mwenyewe alishukuru kwa kuifunga siku, na sisi ndio maana tunafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana aula bi Musa minkum, mimi na uhusiano mkubwa zaidi na Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo fasamahu Habibu Mustafa, Mtume naye akaifunga ile siku na akasema kwamba ukija mwakani Allah akinipa uhai mimi nitafunga na siku moja nyuma au siku moja mbele, kwa sababu ya kukhalifiana na Banu Israili. Nitafunga 9 na 10 au nitafunga 10 na 11, ila haukufika ule mwaka Mtume akawa ni mwenyewe kufariki, lakini tayari sunna ya kauli ikawa ishapatikana. Fatabi'ahum Firaunu, akawafuata Firauna mashuban, hali ya kufuatana bijunudihi, na jeshi lake. Faghamarahu, akafunikwa yeye, wa ghamara junudahu, likafunikwa na jeshi lake, minal bahari, katika bahari. Faaghmarahum, wakafunikwa mimma la, katika jambo ambalo la ya'lamu hakikatahu, hakuna anayejua uhakika wake, ila Allah, ila Allah. Kwa hiyo fagharaku jami'an, wakazama wote, wahalaku, na wakaangamia. Wanaja Musa, na Musa akaokoka, wa man ma'ahu, na waliofuatana naye. Kwa kweli wa adalla Firaun, aliwapoteza sana Firauna, qaumahu, aliwapoteza watu wake, wama hada, wala hakuwaongoa. Lakini ndio walikuwa wenyewe wameamini bwana mkubwa anawatakia mema, wakawa wanafuata tu anachokwenda anachofanya yeye wanafuata. Wa adalla Firaunu qaumahu, aliwapoteza Firauna watu wake, wama hada, na hakuwaongoa. Wa adalla Firaunu qaumahu, aliwapoteza Firauna watu wake, bima, kwa kile ambacho hasanahu lahum, ambacho aliwapambia wao, minal kufuri, katika kufuru. Walipambiwa dhuluma, kuwadhulumu wa Kanaani, wao wakajiona wako sawa na wajiona wafurahi wakiwadhulumu. Wa khada'ahum bihi, na akawahadaa kwa hilo, minal batili, akawahadaa katika mambo ya batili. Walam yurshiduhum ila tariqi alhidaya, hakuwaelekeza kwenye njia ya uongofu na mafanikio. Wa adalla Firaunu qaumahu, aliwapoteza Firauna watu wake, bima hasanahu lahum, kwa kile alichowapambia kukiona kizuri, hali wanadhulumu, minal kufri, katika kufuru walikuwa kifanya. Wa khada'ahum bihi, na aliwahadaa kwa hayo, minal batili, katika mambo ya batili. Walam yurshiduhum ila tariqi alhidaya, hakuwaelekeza kwenye njia ya uongofu. Allah baada ya kushakumzamisha Firauna na jeshi lake, wamevuka bahari wa Kanaani au Israeli wako pale, wameyaona hayo. Kule nyuma katika Zubaka anasema wa gharakna ala firauna wa antum tandurun, tuliwagharikisha watu wa Firauna mkiwa mnawaangalia, kwa sababu baada ya kuvuka tu wao wanawaona huku wanachezea mawimbi ya maji. Kwa hiyo walipokusha kuvuka, Firauna akamalizwa na jeshi lake, Allah akanena na Waisraeli akawaambia, ya bani Israili, enyi wana wa Israeli, kad anjainakum min aduwikum, tushakuokoeni na adui wenu.
Hayupo tena duniani. Wa wa'adnakum, na tumekuahidini sasa, janiba turi al-ayman, kwamba kiongozi wenu aje katika upande wa mlima wa Turi, katika upande wa kulia, ili tumpe katiba ya kukuongozeni, yani Taurati alayhi salam. Wanazalna alaykum almanna, tulikuteremshieni huko nyuma almanna, asali, mkawa mnakula pale jangwani. Baada ya kuvuka pale jangwani hawana kula. Allah pale akawapelekea asali wasalwa na ndege, kawa wanakamata ndege, Allah anashusha ndege, wanakamata, wanachinja na asali, wanachoma, wanakula. Hakuna kwenda kuuza nyanya ndio kupata kula. Yani wewe unaamka asubuhi shekhe, unakuta ndege puu, unakamata kama vile kule kwetu wasema wamejikojolea. Maana akijikojolea hata hawezi kuruka, eh? Maana ndege tu kumkamata si rahisi eti. Tunavyokuwa tukidanganyana sisi, tudanganyana hivyo kwamba yule bwana kakaa, unakwenda mpaka unamshika, sema akajikojolea yule. Kwa hiyo na wao kama hivyo, yani ndege wanateremshwa na Allah kama wanajikojolea vile, mtu anakamata atakao shiba yake na familia yake. Hakuna kula pale ilikuwa kwa sababu. Kwa hiyo akawa wanakula manna, asali, wasalwa na ndege.
Wanakuwa shaandaliwa kabisa, shaiva kabisa.
Na mnapika washaiva vipi? Hawajaiva. Nachoma. Wakawa wanajilea. Yalipotokea hayo wakala. Kawaida shekhe, ukila asali na nyama hiyo, kinachotokea nini? Kiu. Wakaanza kumwendea Musa. Musa, bwana we, si tunahitaji maji, tutakufa kiu bwana, untuchukua huko hapo watupiga kiu sasa jangwani. Ndio Allah anasema idh istasqa Musa liqaumihi, Musa akaomba maji kuwaombea watu wake. Fakulna dhrib bi'asaka alhajar, tukamwambia hebu piga kwa hiyo fimbo yako hilo jiwe. Alipopiga fanfajarat minhu ithnata asharata aina, zikatubujika chemchem 12 ambao walikuwa na wale ni matumbo 12 vile vile. Allah anasema kad alima kullu unasin mashrabahu, kila kabila kila tumbo likajua pakunywa. Maana ingetolewa chemchem moja ingekuwa mvurugu, ingekuwa mbinde, kila mmoja. Lakini kila mmoja akajua kwamba sisi chemchemi yetu ni hii, tupange foleni huko. Walipokusha kunywa maji, weshakula maji yapo sasa pale jangwani, jua linawapiga hapakaliki. Allah anasema wadhallalna alaikum alghamama, tukakufunikeni kwa kiwingu, ikawa kinawafuata kiwingu wanapokwenda jua haliwapigi. Wataka nini tena hao? Lakini jamaa wabishi kupitiliza, yote hayo hawajayaona wao. Pale pale baada ya kuvuka wanafanya jambo la ajabu. Allah anawaambia ya bani Israil, enyi watoto wa Yakobo, kad anjainakum min aduwikum, tumeshakuokoeni na adui yenu. Mmemuona mwenyewe pale kwamba kazama hajaja tena. Na jamaa alijiita Mungu lakini alipozama mara ya kwanza kapiga chubuo moja, ya pili kuja juu, ujuba ulimaliza. Alisema amantu bi rabbi alladhi amanat bani Israil, nimemuamini yule Mungu wa Waisraeli, Rabbu Musa wa Haruna, Mungu wa Musa nimemuamini. Allah akamwambia alana, hivi sasa bwana mkubwa, mawaidha tele umpewa weye, hujataka kukubali, sasa hivi ndio unatia kuamini sasa hivi. Wakad asaita qablu, na ushaasi uko nyuma, wa kunta minal mufsidina, ulikuwa mharibifu mfisadi mkubwa, sikubali toba yako. Akamwambia ninachokifanya leo, alyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo nitaokoa tu fremu yako hii sekeletani yako, ili uwe wewe kwa watakaokuja nyuma wako uwe ni dalili, waje waone kwamba kuna mtu alijiita Mungu akauliwa na viumbe wake. Kwa tumekuoke na adui yenu, wa waadnakum bi janibi turi al-ayman, na tumekuahidini kwamba kiongozi wenu aje katika mlima wa Turi katika upande wa kulia, ili tumpe muongozo wa kukuongozeni, yani tumpe Taurati. Afunge siku 30 akakamilishiwa na 40, aje tumpe muongozo wa kukuongozeni. Wanazalna alaikumul manna, tulikuteremshieni nyinyi asali pale jangwani, Wasalwa, na ndege. Usije ukaona salwa ndo asali mfanana eh? Wasalwa, na ndege. Wa qulna li bani Israil, tukasema kuambia watoto wa Yakubu au bani Israil, baada an anqadhnahum, baada ya kuwaokoa, min Firauna, kutokana Firauna wa junudihi, na jeshi lake, tukawaambia ya bani Israila, enyi watoto wa Israil, kadi ankadhnakum, kwa hakika tumekuokoeni, min aduwikum, kutokana na adui yenu, wa waadnakum, na tumetoa ahadi kwenu, an nukallima Musa, kwamba tutakuja kuzungumza na Musa, biljihati lyumna, upande wa kuliani, minalwadi, katika bonde lwaqii lipatikanalo, bijanibi jabali, pembeni ya jabali Turi, la jabal Turi kule pembeni, tumeahidi hilo. Wanazalna alaikum fintaihi, tukakuteremshieni juu yenu fitaihi, katika jangwa, min ni'mina, katika neema zetu, sharaban halwa, kinywaji kitamu sana, mithlu lasali, kama vile asali, wa ta'iran saghiran, na ndege wadogo wadogo, lakini tayyibul lahmi, nyama yao nzuri sana, yushbihu sumani, wafanana na sumani. Kuna ndege sumani mnamwita kwere, mnajua kwere? Mkaa mjini wamuona wapi kwere? Kwere sio kwere, asema mithlu sumani, wafanana na ndege aitwa sumani, kwere. Yani ni ndege ambaye si kama kuku ukubwa wake, la, yani ukubwa wake yuko kama njiwa, njiwa au chini kidogo ya njiwa. Twaelewana? Wanasema wataalamu wanaojua wanyama, hakuna nyama tamu ya ndege kama huyo, hakuna mwenye kumpita huyo. Ndio waliletewa wao. Wa qulna li bani Israila, tukasema kuambia wana wa Israeli, baada an anqadhnahum, baada ya kuwaokoa, min Firaun, kutokana na Firauna, wa junudihi, na jeshi lake. Ya bani Israil, tukawaita enyi wana wa Israeli, kadi ankadhnakum min aduwikum, tushakuokoeni na adui yenu. Wa waadnakum, na tumekuahidini, an nukallima Musa, kwamba tutakuja kuzungumza na Musa, aje tu, mkishavuka tu Musa aje, atafute siku afanye aje. Biljihati lyumna, aje ule upande wa kuliani, min alwadi, katika bonde, alwaqi, lipatikanalo, bijani bijabali, pembeni ya ule mlima, aturi wa Turi, pembeni kule kuliani, aje kule ili tuzungumze naye, tumpe muongozo Taurati wa kukuongozeni. Na huku nyuma, wanazalna alaikum fitaihi, tulikuteremshieni katika jangwa, min ni'mina, katika neema zetu, sharaban halwa, kinywaji kitamu, mithlu lasali, kama vile asali, wa tairan saghira, na ndege wadogo wadogo, tayyibul lahmi, wenye nyama nzuri sana, yushbihu sumani, wanafanana na kwere. Sawa jamani, tukakwambieni kulu min tayyibati, kuleni vitu vizuri kama hivyo. Kulu min tayyibati, kuleni vitu vizuri kama hivyo, ma razaknakum, katika vile tulivyokuruzukuni. Wala tatghaw fihi, lakini musije mukachupa mpaka katika kula. Kawa tena kwa sababu ya kula unavyo ukawa unajilea kinyume na utaratibu, na kula tu cha halali cha haramu changanya. Wala tatghaw fihi, musije mkafanya hivyo, fayahilla alaikum ghadabi, ikawa ndiyo sababu ya kukuthibitikieni ghadhab zangu. Utakapokuwa unachupa mpaka, basi ni sababu ya kupatikana na ghadhab za Allah kwako. Kwa hiyo wala tatghaw fihi, msichupe mpaka katika ulaji, fayahilla alaikum, ikawa ni sababu ya kuthibitikieni ghadhabi, ghadhab zangu. Wa man yahlil alayhi ghadabi, na yoyote atakayehalalikiwa na ghadhabu zangu, fakad hawa, huyo ameporomoka vibaya sana kwenda motoni. Alhawa, hawia ni kitu ukipanda juu, mfano kwenye ndege, sawa eh? Juu huko, alafu ukakiachia kikaporomoka, unasema ndio yahwi. Na kuna kauli Mtume sana anasema watu katika moto kuna kama jumba moja kubwa sana refu kweli kweli hilo, yaani masafa yake unatembea kwa muda wa miaka 70,000.
Basi mtu atachukuliwa motoni aachiwe hapo, ndio fakadi hawa, ndio hawa ataporomoka sasa kwenda wapi? Motoni, mpaka ufike huko, shida kubwa. Na hii siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba zake kulithibitisha hili, masahaba wakasikia mshindo mkubwa sana umeanguka. Mtume akawauliza sallam, mnajua nini hicho? Akawaambia Allah wa rasuluhu alam. Wakasema sio tujui, Allah na mtume wake ndio wanajua. Mtume sallam akawaambia hilo ni jabali, tokea siku limeachiwa lina miaka 70,000 linaporomoka, ndiyo leo limefika kwenye moto. Sio karatasi kwamba yapita ikipepeuka, jabali ambalo mshindo wake mpaka duniani watu wamesikia, lakini ile kuachiwa liingie motoni ni kuni hiyo inapelekwa, si ndio? Basi limesafiri kwa muda wa miaka 70,000 ndo linafika. Kwa hiyo fakad hawa, ndio hawa lile jiwe hawa limefanyaje? Limeporomoka. Na atakayethibitikiwa na ghadhabu za Allah fakad hawa, hivyo hivyo naye anaachiwa maachilio hayo. Utatembea wewe, si utafika miaka mingapi wewe, na uhamu Allah hajali, utafikia kichwa, utafikia miguu, utafikia kiuno, utavunjika nyonga, utajua mwenyewe, wala hakuna mkandaji. Kwamba kiuno kimenini sijui, hakuna hospitali, ni miongoni mwa adhabu, utaendelea kuoza, ni miongoni mwa adhabu. Allah tustiri. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni mazuri mazuri tuliyokuruzukuni. Wala tatghaw fihi, msichupe mpaka katika ulaji. Fayahilla alaikum, itakuja kukuthibitikieni nyinyi ghadhabi, ghadhab zangu. Wa man yahlil alaihi, na yoyote atakayehalalikiwa juu yake ghadhabi, na ghadhab zangu, fakad hawa, huyo ndio kaporomoka motoni vibaya sana. Kulu min almustalidhati, kuleni katika vitu vyenye ladha. Mimma razaknakum, katika vile tulivyokuruzukuni. Min alat'imati alhalali, katika vyakula vya halali. Wala tatajawazu, msichupe mpaka. Ma abahnahu, mukapitiliza kwenye vile tulivyokuhalalishieni lakum nyinyi. Ila ma, mukenda kwenye vitu ambavyo haramnahu, tumeviharamisha alaikum, juu yenu. Fayanzila alaikum ghadabi, itakushukieni kutoka kwenu ghadhab zangu. Wa man yanzil alaihi ghadabi, na yoyote ambaye atashukiwa juu yake na ghadhabu zangu, fakad halaka wa shaqiya, huyo ameangamia na amekuwa muovu fi dunya wal akhirah, tena muovu duniani na akhira, atakula hasara. Kulu min almustalidhati, kuleni katika vitu vyenye ladha. Mimma razaknakum, katika vile tulivyokuruzukuni. Min alat'imati alhalali, miongoni mwa vyakula vya halali. Wala tatajawazu, msipitilize mipaka. Ma, mkavipitiliza ambavyo abahnahu, tulivyovihalalisha lakum kwenu. Ila ma, mukenda kwenye vitu ambavyo haramnahu alaikum, tulivyoviharamisha kwenu. Sende hivyo. Mkifanya hivyo, fayanzil alaikum, itakuwa ni sababu ya kushukiwa nyinyi ghadhabi na ghadhab zangu. Waman yanzil alaihi ghadhabi, na atakayeteremkiwa na ghadhab zangu, fakad halaka, ameangamia, wa shaqiya, na amekuwa muovu tena fi dunia wal akhirah, atakuwa ameangamia duniani na akhira yake. Wa inni, Allah akawatangazia Waisraeli bado baada ya kuambia kwamba kuleni vizuri, msichupe mpaka mkaendea haramu, ikaja sababu ya kupatwa na ghadhabu zangu, kwa sababu atakayepatwa ghadhabu zangu atakula hasara, ataangamia, atakuwa ni mwenye kuingia motoni. Akasema wa inni la ghafaru, jamani, ikiwa kuna mkosaji kakosea, mimi nasamehe. Yani anawashajiisha watu kwamba wafanyeje? Waombe msamaha. Wa inni la ghafaru, tena katumia la ghafaru siyaghul mubalagha, mimi nasamehe kweli kweli. Shekhe, Allah asamehe, sio maskhara. Anasamehe, anafuta kabisa, sio wanadamu. Wanadamu hasamehe kweli tupo, anakuachia tu, lakini hakusamehe. Na ndiyo maana ikitokezea siku umeteleza kidogo, basi akwambia wewe, we bwana mtu mbaya sana wewe, ulinifanyia, lakini ndio nilikusamehe tu. Anza kukukumbusha tena, ulinifanyia, ulinifanyia, anakumbusha. Allah akikusamehe kafuta kabisa kila kitu. Tena sikufuta tu, ageuza yale makosa kuwa ni mema. Umepata msamehevu kama huyo, kukusamehe ni makosa yako ayafanye kuwa ni mema. Yubadilu Allahu sayiatihim Hasanati. Kwa hiyo wa inni laghaffaru, mimi ni mwenye kusamehe, lakini liman taba, shoti utubie. Kisema kwani hajui bwana? Ajua, lakini hakusamehe. Mimi nasamehe sana, lakini liman taba, kwa mwenye kutubia, mwenye kuomba samahani, wa amana, na akaamini, wa amila saliha, na akafanya matendo mazuri, thumma hatada, halafu akawa ni mwenye kuongoka au akawa na msimamo wa kufuata. Wa inni laghafaru, mimi ni mwenye kusamehe, liman taba, kwa mwenye kutubia, wa amana, umetubia manake utakuwa umeamini, lakini wa amila salihan, na afanye mtu jambo jema. Hapa wanaweza wakasema watu wa lugha kwamba kuna ijazi bil khadfi, kwamba kama kuna neno limekuwa limeondoshwa mahdhufu, linaonyeshia hilo neno la mbele kwamba wa amila saliha, akafanya wema, yani wa amila amala saliha, tunaelewana? Akafanya tendo jema, thumma ihtada, kisha akawa na msimamo huo wa wema. Sio wafanya mema huku unakufuru. Thumma ihtada, unafanya mema manake alafu una msimamo kwamba wewe ni mwema, unashikilia wema wako. Wa inni lakathirul maghfira, mimi ni mwingi wa kusamehe, wal afu, na kupuuza kabisa, liman taba ilayya, kwa yule atakayetubia kwangu, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akatenda tendo jema, thumma istakama ala alhaqi, kisha akasimama kwenye haki. Mimi nasamehe kwa mtu kama huyo. Wa inni lakathirul maghfira, mimi ni mwingi wa kusamehe, wal afu, na kupuuza kabisa, liman taba, kwa mwenye kutubia, ilayya, kwangu, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akafanya matendo mema. Baada ya kufanya mema, thumma istakama ala alhaqi, kisha akawa na msimamo, akasimama katika mambo ya haki. Huyo mimi namsamehe. Allah akamuuliza Musa, wama a'jalaka an qaumika ya Musa? Maana Nabii Musa baada ya kuvuka tu, kwa sababu alishaambiwa kwamba kuna kipindi utabidi ufanye ibada siku 40, uje katika jaini bilturi al-aymani nizungumze nikupe muongozo. Tuelewana eh? Alipokushavuka tu pale Red Sea, Musa kaenda kule janibi turi al-ayman. Tuelewana? Alipofika Allah amuuliza, mbona umfanya haraka Musa? Mimi nilikwambia uje, lakini sikwambia uje mapema. We una ulezi, unalea ulezi wako bado haujaweza hata kwenda tata, mbona umeuacha? Unakuja huku siku 40 kukaa huku, umewaacha watu hawajaleleka bado. Na kuwaje Musa unafanya hivi? Wama ajalaka ya an qaumika, kipi kilichokufanya uje haraka we Musa, an qaumika, uwaache watu wako kule? Ya Musa, ewe Musa, kitu gani hicho? Wama ajalaka, kipi kilichokufanya uje haraka haraka, an qaumika, ukawaacha watu wako, ya Musa, ewe Musa, na ndio kwanza wachanga wale. Wama alladhi ja'alaka, kipi ambacho kimekufanya we Musa taajil, uharakishe, an qaumika, kuwaacha watu wako, ya Musa, fatatakaddamu ma'ahum, yani ukatangulia pamoja nao, tarikan iyahum, hali ya kuwaacha wewe, khalfaka, nyuma yako umewaacha huko nyuma, inakuwaje? Wamalladhi, kitu gani ambacho ja'alaka, kilichokufanya wewe Musa, taajilu, uharakishe, an qaumika, uwaache watu wako umewakimbia, ya Musa, fatataqaddamahum tarikan, yani umewatangulia wao, umewaacha, iyahum, wao, khalfaka, nyuma yako, inakuwaje? Una uhakika gani bado wale hata kusimama hawajaweza kiimani, nakusudiwa eh? Musa alijibuje? Alijipiga kifua kwa kitu ambacho sicho. Qala, akasema, hum ulai, Mola wangu, hao ulai wako hapo tu, ala athari, wako hapo nyuma yangu, nimewaacha tu hapo nyuma, nimekuja nao wako hapo nyuma kidogo tu, sijawaacha mbali. Wa ajiltu ilaika, na nimeharakisha kuja kwako, rabbi mola, litardha, ili uniridhie. Maana ukiambiwa bana, halafu njoo, halafu ukakaa ukafanya yako muda wote ukapitiliza, ndio ukenda inakuwa kidogo hailipendezi. Kwa mimi nimekuja haraka haraka upate uridhii kwamba umeniita, nimekuja.
Na wao sijawaacha mbali, wako hapo tu nyuma yangu, nimewaacha hapo nyuma tu kwenye jani, kwenye mlima wa Turi, wako hapo nyuma, tumewaacha hapo. Tuko pamoja? Yaani kama kwamba anakusudia kumwambia Allah kwamba wako vizuri tayari, wajielewa, wako hapo nyuma yangu tu, mi kuondoka kwangu hakuna shida, na nimewacha na mtu madhubuti tu, Haruna si yuko huko nyuma, nimemwacha naye, nimemwachia naye. Musa aliamini hivyo, lakini binadamu hawa wana mashaka. Na Mtume alisema na sisi tutawafuata Mayahudi shubiri kwa shubiri, Na sisi tumewafuata kweli. Nabii Musa salam alimuacha Waisraeli, kawaacha na kiongozi ni Harun. Tuko pamoja? Bwana, mimi naondoka na kwenda kuitikia amri ya Mola wangu, kaa nao kwa muda siku hizo waongoze. Kwa kiongozi alikuwepo, lakini binadamu wana tabia, lazima awe nani? Fulani. Ushafahamu hiyo? Lazima nani? Fulani. Hayupo fulani, huyo mwingine asiye. Hichi ndio kilichofanyika kwa Israeli, na siye twafanya vile vile haya, kwamba tukishaamini mtu fulani basi ni fulani, hata kama atapatikana mwingine atayafanya yale yale anayofanya fulani, watu hawaridhiki. Huo unakuwa ni ushirikina. Kwa hiyo Musa alayhi salam akamwambia Allah, hum ulai, hao kala, akasema Musa, hum wao, ulai, wako wapo nyuma, ala athari, wako wapo nyuma yangu tu, wamenifuata hapo, nimewacha sio mbali sana. Waajiltu ilaika, na nimekimbilia kuja kwako, rabbi mula litarda, ili uridhike kwamba nimemwita kaja haraka haraka, ningekaa muda mwingi pengine ungekasirika. Kala Musa alayhi salam, Musa akasema, hahum, hao warai, wako nyuma yangu, wasayalhiqunani, na watakutana na mimi karibuni tu. Wasabaktu qaumi, nimewatangulia watu wangu, ilaika, kuja kwako, litardha anni, ili uniridhie mimi, bimusaraati ilaika, kwa kule kukimbilia kuja kwako. Kala Musa alayhi salam, Musa akasema, hahum, hao hapo, warai, nyuma yangu, wasayakhliqunani, na watakutana na mimi baada ya muda mchache. Wasabaktu qaumi, na nimewatangulia watu wangu, ilaika, kuja kwako, litardha anni, ili uniridhie mimi, bimusaraati ilaika, kwa kule kukimbilia kwangu kuja kwako. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumjibu Musa kwamba Musa kajitapa, niko nao tu nyuma hapo, nimewaacha na wako vizuri na karibuni nitarudi mimi. Allah akamwambia, fa inna, wewe unajisifia kwamba wako vizuri, wako nyuma hapo, hawana shida, lakini fa inna, hakika sisi, kad fatanna qaumaka, tushawatahini watu wako, tumewatahini qaumaka, na wamefeli, min ba'dika, ulipoondoka tu. Wa adallahum samiri, weshapotezwa na Samiri huko. Wewe unajisifu wako hawana shida huko, tayari weshapotezwa, wana sanamu sasa waabudia hapo nyuma ulipowacha. Qala, Allah akamwambia Musa, fa inna kad fatanna qaumaka, hakika sisi tumewatahini watu wako, min ba'dika, baada ya wewe ulipoondoka. Wa adallahum samiri, na ashawapoteza jamaa mmoja aitwa Samiri, ashawapoteza. Qala Allahu, Allah akasema, fa inna kad ibtalaina, hakika sisi tumewajaribu kaumaka, watu wako, alladhina khallaftahum, ambao umewaacha, waraaka, nyuma yako, tumewatahini biibadati alijli, kuabudia ndama, waabudia ndama sasa huko. Fakad daahum ila ibadatihi, wamelinganiwa kwenye kuabudia ndama Samiri, na bwana huyo Samiri. Fa adallahum bidhalika, kwa hiyo ashawapoteza kwa jambo la kuaabudisha ndama. Hapo Musa sijui asemeje. Eti shekhe, kwa mfano, elekea mfano wewe tupo umekwenda tu kwa kiongozi tu wako, bosi wako wa kazi, kakukabidhi kazi, tupo halafu sasa umeondoka, mfano duka umewaachia vijana, umewaamini, umekwenda na kuuza. Haya, vipi, umefunga duka? Ah, sijafunga, nimeliacha wazi. Umemwachia nani? Ah, wako vijana madhubuti. Kumbe jamaa uko ulioacha sana kwambia bwana, basi mimi tayari waishaiba kila kitu huko. Hapo unakuwaje wewe?
Kwanza wamekuaibisha, wamekusemesha uongo, umejitapa mbele ya bosi kwamba bana hao wako vizuri tu, nimewaacha tu hapo na karibu mimi narudi. Anakwambia sasa we hao uliowaacha wako vizuri, weshatahiniwa na weshapotezwa tayari, wanaabudia ndama, wanaabudia ndama, ushapotezwa na Samiri. Qala Allahu fa inna kad ibtalaina qaumaka, tumewajaribu watu wako, alladhina khallaftahum, ambao umewaacha, waraaka, nyuma yako, tumewatahini biibadati alijli, kwa kuabudia ndama. Fakadaahum, walilinganiwa kwenye ibada ya kuabudia ndama, ila ibadatihi, kwenye ibada hiyo ya ndama, Samiri ndiye mlinganiaji wa hayo. Faadhallahum bidhalika, akawapotosha kwa jambo hilo. Unafanyaje sasa? Faraja Musa, bidi arudi. Faraja Musa, alirudi Musa ila qaumihi, kwa watu wake, ghadhbana, amekasirika, ameghadhibika, asifa, akisikitika au anatetemeka. Alipofika kala, akasema kuwa watu, ya qaumi, nyi watu wangu nyinyi, alam yaidukum rabbukum wa'adan hasana, kwani si alikuwahidini Mola wenu ahadi nzuri ya kwamba aje kiongozi wenu siku 40 afanye ibada, atakupeni muongozo wa kujua mnaabuduje? Si mlipo ahadi nyinyi, hakuahidini muda hii ahadi hiyo? Afatala alaikum ahad, je, muda umerefuka nini? Mmeona uko mbali sana, sio? Am aratum, au mlikusudia tu wenyewe, an yahilla alaikum ghadhabu min rabbikum, ikufikieni nyinyi ghadhabu za Mola wenu. Fakhalaftum mawidi, ndiyo maana mkenda kinyume na ahadi yangu. Kuna riwaya moja nasema, au kuna aya, sio riwaya moja, kuna aya nyingine zinasema pale wa alqal alwah, kwa zile hasira alikuwa ashaandikiwa baadhi ya Taurati kwenye vibao, basi kwa hasira fika alqal alwaha, alivitupilia mbali. Hasira sio maskhara, alitupa vile vibao chini. Wa akhadha bi ra'si akhihi, tupa chini, akakamata kichwa cha ndugu yake Haruna, kaka yake, maana Haruna ni mkubwa kuliko Musa. Kakamata kichwa cha ndugu, si kiongozi, kamwacha, kakamata huku juu, akakamata na ndevu, yajuruhu ilayhi, akawa anakivuta huku kwake. Tunaelewana? Fa akhadha bi ra'si akhihi, kakamata kichwa cha ndugu yake, yajuruhu ilayhi, anakivutia kwake. Ataka kufanya nini hicho? Na kakamata, anavuta. Hujui kinachofanyika hapo? Vijana sema nataka kumtusha ndoo. Hapo ni ndoo tu shehe, unaleta si ndoo tu unakuja. Haruni hakuwa mbishi, alikubali yote. Kubwa akampa naza kwamba yabna ummi, e mtoto tuliozaliwa na mama mmoja, la taakhudhu bilihiyati wala birasi, usinivute ndevu zangu wala nywele zangu. La tusmitu bina al-a'da, usiwape kucheka maadui wakituona mie na we ndugu twavutana hivi, watu wafurahi huko. Mimi niliwaambia hawa sijawaacha, lakini wakaniambia hatukukubaliwe mpaka aje Musa. Lakini nijitahidi, si kwamba nimewachia tu. Kwa hiyo usiwape vicheko watu kutuona sisi tuanza kukamatana nini, tuwavutana, tunataka pigana, watu wanapata vicheko, wanaona si unaona vimenuka. Usiwape watu hiyo hali. Kwa hiyo farajaa Musa ila kaumihi, akarejea Musa kwa watu wake, ghadhbana, ameghadhibika, asifa, akisikitika. Qala, alipofika akawaambia, ya qaumi, nyi watu wangu nyinyi, alam yaidukum rabbukum, kwani hakukuwahidini Mola wenu wa'adan hasana, ahadi njema nzuri tu ya kwamba atakupeni kitabu cha kuweza kukuongozeni, na mimi ndio nimekwenda kuchukua hicho kufuatilia. Nyie mkaanza kuvumbua ibada mkaabudia, hamjasubiri muongozo. Afatala alaikum ahadu, umerefuka hiyo ahadi kwamba labda imekuwa muda mrefu, mbona mwachelewa kuletewa. Am aradtum, au mmekusudia tu an yahilla, ikuthibitikieni alaikum ghadhabu min rabbikum, ghadhabu za Mola wenu. Fa akhlaftum maw'idi, ndiyo maana mkaamua kwenda kinyume na ahadi yangu.
Faada Musa ila qaumihi, akarudi Musa kwa watu wake, ghadbana, akiwa ameghadhibika, liibadatihim alijl, kwa kule kuabudia kwao ndama, hazinan alai, akiwa huzunikia sana. Kala Musa alayhi salam, akasema Musa alayhi salam, ya qaumi, enyi watu wangu, ama waadakumullahu, kwani hajakuwahidini Allah waadan hasana, ahadi nzuri tu ya kwamba anyanzila alaikum taurata, kwamba atakushushieni Taurati kuongozeni jinsi ya kuabudu, wayudkhilukum aljanna, na atakuingizeni peponi. Afatala alaikum zamanu, muda umerefuka sana nini? Fanasitu, kwa hiyo mukasahau hiyo ahadi. Am aradtum bifi'likum hadha, au mmekusudia kwa kitendo chenu hichi, an yanzila alaikum ghadhabu min rabbikum, ikushukieni juu yenu ghadhabu kutoka kwa Mola wenu, wayakau alaikum adhabahu, na ikuthibitikieni juu yenu adhabu yake. Falidhalika, kwa sababu ya kulitaka hilo ndiyo maana mkaamua akhlaftum mau'idi, mwende kinyume na ahadi yangu, bithibati ala taa, ambapo tuliahidi kwamba nyinyi muendelee kuthibiti kwenye taa ya Allah hata arja, mpaka mimi nitakaporudi kwenu. Mmeamua kwenda kinyume kwa sababu mmehisi kwamba mwataka adhabu nyinyi au vipi? Faada Musa ila qaumihi, akarudi Musa kwa watu wake, ghadbana liibadati alijla, akiwa ameghadhibika kwa kitendo cha kuabudia kwao ndama, hazinan alaihim, akiwa ni mwenye huzuni sana kuwahuzunikia. Qala Musa alayhi salam, akasema Musa rehema na amani juu yake, ya qaumi, enyi watu wangu, ama wa'adakumullah, hajakuwahidini Allah nyinyi wa'adan hasana, ahadi nzuri tu. Ipi? Ya kwamba anyanzila alaikum, kwamba alikuwahidini atakushushieni juu yenu Taurata, Taurati ambayo ndio itakuongozeni ibada gani yafaa na ipi haifai, na mimi ndio nimekwenda kufuatilia hilo. Wayudkhilukum aljanna, na aliahidi atakuingizeni peponi mkishafuata huo mwongozo. Afatala alaikum zaman, je, muda umerefuka sana? Fanasitu, ndio maana mmesahau ya ahadi. Am aradtum, au mlikusudia makusudi, bifi'likum hadha, kwa kitendo chenu hichi, an yanzila alaikum, ishushwe kwenu ghadhabu min rabbikum, ghadhabu kutoka Mola wenu, wayakau alaikum adhabahu, na ikuthibitikieni jenu adhabu yake. Falidhalika, kwa kulitaka hilo ndiyo maana mkaamua akhlaftum mau'idi, mwende kinyume na ahadi yangu, bithibati ala taa, ya kuthibiti katika utiifu, hata arja ilaikum, mpaka nirudi kwenu. Qalu, wakasema wale watu, kama Musa tena walikuwa wapole sana, maana jamaa akakasirika na jamaa na nguvu. Kumbuka kule nyuma akimkwanga mtu kofi shida, limpiga mtu ngumi moja tu mpaka ahera mjini. Qalu, wakasema, ma akhlafna mauidaka, hatujahalifu ahadi yako, bimalikina, kwa hiari yetu. Hicho tulichokifanya si hiari yetu, walakina, lakini tumelazimika kufanya sisi, humilna awzara, tumebeba mizigo kaumi ya watu, min zinatil qaumi, walikuwa wamebeba dhahabu za watu ambazo waliazima. Tuko pamoja eh? Kwa tumebeba mizigo, na pale walipofika pale ni Harunu mwenyewe nasemekana aliwaambia, bwana, kila aliyebeba dhahabu pakachimbwa shimo, zitiwe humu, tuzitie humu. Kwa ile mizigo tuliyokuwa nayo ambayo min zinatil qaumi, katika mapambo ya watu, ndio yametulazimisha kutia humu. Si tumetia tu kwenye shimo kama tulivyotakiwa tutie na Haruna, min zinatil qaumi. Fakadhafnaha, basi tukazidumbukiza humo. Fakadhalika alkasami, na hivi ndivyo vile vile na Samiri akatupa ya kwake. Huyo Samiri ndio shida alipotupa ya kwake. Inasemekana katika riwaya kwamba Samiri tona huko mbele alipokuja kuulizwa alisema, basartu bima lam yubsaru bihi, mimi nimeyaona mambo katika safari yetu hii ambayo hakuna mtu kaona, naona peke yangu. Kwa hiyo fakabatu kabdatan min athari rasul, nikachota gao katika athari ya mjumbe. Hicho ndicho ambacho Alkasamiri. Tuelewana? Wakadhalika Alkasamiri, vile vile Samiri akatupa. Katupa nini kwenye shimo? Kiko mbele kimeja kutajwa. Kimetajwa wapi? Mbele. Ndio hicho kwenye aya inayosema basartu bima lam tubsir bihi.
Nimeona mambo ambayo hajaona yoyote. Aliona nini Samiri? Alichokiona, alimuona Jibril alayhi salam akiongoza ule msafara. Nabii Musa alipokuwa anakimbia na wale Waisraeli, mbele yake alikuweko Jibril anamuongoza ule msafara na farasi wake. Sasa Samiri peke yake ndio alimuona. Alipoona ikabidi Samiri akachota gao la mchanga kupitia athari ya ngamia afarasi aliyopanda nani? Jibril, akiamini kwamba mchanga aliokanyaga farasi wa Jibril utakuwa una mambo makubwa na miujiza mikubwa. Ndio fakabatu kabadhata min athari rasuli, yani nikachota gao katika athari ya rasuli. Rasuli hapa alikuwa ni Jibril alayhi salam. Tuko pamoja? Rasulullah aliyotumwa na Allah kuja kumuongoza Musa alayhi salam. Kwa nasema fakabatu kabadhata, nikachota gao la mchanga min athari, lilotokana na athari mabaki ya rasuli, yani ya Jibril alipokanyaga kambi yake, nilichota pale mimi. Hichi ndipo ambacho Alkasamiri watu walipotia dhahabu zao mle kwenye shimo. Lakini inasemekana pia kabla ya hapo alitumia ujanja akamlaghai nani? Harun alayhi salam, akamwambia Nabii Harun, nakuomba niombee, wewe ni nabii, jua zako za kubalika, niombee kwa Allah, nina shida nitaka nifanye, niombee kwa Allah kwamba nikiomba dua yangu nitakalolifanya liwe. Allah alikubali, niombee. Haruna akaomba, akamwambia Rabbi, nakuomba atakachokuomba Samiri mpe. Tuko pamoja eh? Alipokushaomba basi naye akaomba, kama Mwenyezi Mungu nataka unijalie nikitia hili humu kutoke ndama humu. Tupo eh? Basi watu wametia madhahabu yao, yeye Alkasamiri kabudhata min athari rasuli, akatia lilela la mchanga lake, ukatokea ndama tena lahu huwa. Akawaambia sasa, hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Sikilizeni nyinyi, mwamsubiri mpaka Musa arudi. Huyu ndio Mungu wenu na ndio Mungu wa Musa. Musa kasahau tu kama yuko hapa huyu. Yeye kaenda kumfuata huko, kumbe yuko hapa hapa. Ikawa sasa yule lahu khuwar atoa nini? Sauti. Akilia tu oh, watu wasujudu. Akilia tena wananyanyuka. Samia Allahu liman hamida, au sio? Musa arudi akuta watu wafanya vituko hivi. Na inasemekana kwamba yule, kuna riwaya mbalimbali, inasemekana kwamba alipoomba vile kashaombewa na Harun, yule ndama alikuwa alia kweli na atembea. Wa dhahabu huyo alikuwa eh? Lakini kuna riwaya sema alikuwa halii bwana wala hatembei, bali alitengenezwa akawa upepo ukivuma unaingia huku kwenye makalio huku, basi ukiingia kautegategaje sijui, basi ukitoka ndo unatoka na ile sauti. Lakini sauti ya ndama kabisa, khuwaru ni sauti ya ndama kabisa. Mimi sijui kuigiza hapo. Lakini akawaakilia watu, akilia tena, kama hajalia kwa utaendelea kuinama hivyo hivyo. Wakaanza kuabudia Samiri huyo. Kalu, wakasema ma akhlafana mauidaka, hatuja kwenda kinyume, hatuja khalifu ahadi yako, bimalikina, kwa khiari yetu. Walakinna, lakini sisi humilna auzara, wanatoa udhuru tulibeba mizigo. Hii mizigo tuliyokimbia nayo, min zinatil qaumi, katika mapambo ya watu, madhahabu ya watu tulibeba. Tulipofika hapa tukaambiwa tupunguze mizigo, tuyatie shimoni. Basi tukadumbukiza, tumetia tu, hatujui nini kitatokea. Fakadhafnaha, tukadumbukiza mle. Fakadhalika alqa, vile vile Samiri akatia vya kwake. Sasa hiyo ndio shida ilitokea hapo. Kumbe bwana mkubwa katega watu kuwapotesha. Qala qaumu Musa, wakasema watu wa Musa, ma akhlafna mau'idaka, hatujakhalifu ahadi yako ya Musa, ya Musa, biikhtiyari minna, kwa khiari itokayo na sisi, si kwa khiari yetu, bal bitirari, bali kwa kulazimika, kwa sababu fakad humilna ahmala, tumbeba mizigo, wa athqala, mizito sana, Min huliyi qaumin, katika mapambo ya watu Firauna, wale watu wa Firauna. Faramainaha, kwa hiyo tukairembea mizigo hiyo, fi hufratin, kwenye shimo. Lengo ni nini? Litakhallusu minha, ili sisi tusalimike na mazigo, tusio na mazigo tena yale tuyache pale. Fakama ramainaha, kama tulivyorembea sisi mle shimoni, fil hufra, katika shimo, rama Samiri, na Samiri akarembea makana ma alichokuwa nacho, min turbatin, yeye alirembea kutokana na mchanga, hafiri wa kwato farasi Jibril alayhi salam, kwato ya farasi wa Jibril ndio alichorembea yeye. Wenzake wanatia dhahabu, yeye ana mchanga, asubiri wamalize kutia tiwa, kwa sababu tayari alishaamini kwamba ule mchanga uliokanyagwa na yule ngamia au farasi utakuwa una miujiza na una baraka nyingi sana. Na kikatokea hicho. Tuko pamoja? Akatupa, ndio kikatokea shida. Watu wakaona tu mara moja pamkuwa na ndama mkubwa alia, akawaambia huyu ndio Mungu wenu. Ikabidi wakubali wao, sema sisi kwa hiari yetu. Lakini Harun sikakukatazeni. Qala qaumu Musa, wakasema watu wa Musa, ma akhlafana maw'idaka, hatujakhalifu ahadi yako sisi ya Musa, bikhtiyari minna, kwa khiari zetu, bal lakini tumekhalifu kweli, lakini bitirari, kwa kulazimika, tumelazimika. Kivipi? Fakad humilna ahmala, tumebeba mizigo, wathqala, na mizigo mizito sana, min huliyi qaumin, kutokana na mapambo ya watu Firauna, watu wa Firauna, tumebeba mizigo yao. Faramainaha, sisi tuliidumbukiza mizigo hii, fi hufratin, kwenye shimo, tena kwa amri ya Haruna. Lengo linatakhallasa minha, ili tujisafishe na mizigo ile, tusiwe na mizigo katika safari zetu. Fakama ramainaha, kama tulivyoirembea mizigo hiyo kwenye fil hufrati, kwenye shimo, rama Samiriu, na yeye akarembea Samiri ma kile ambacho kana maahu, alichokuwa nacho yeye. Alikuwa na nini? Min turbati, kutokana na mchanga, hafiri wa kwato farasi Jibril, wa farasi wa Jibril alayhi salam, katupa, ndio kukatokea hapo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, min sunnati llahi, miongoni mwa utaratibu wa Allah, utaratibu wake Allah, intikamuhu, ni kulipiza kisasi, minal mujrimina, kwa waovu. Tena akilipiza kisasi hulipiza bima, kwa vitu ambavyo yashfi sudura almu'minina, vitapoa vifua vya waumini. Maana waumini washateswa sana mpaka wana maradhi. Mtu akishakufanyia dhulma sana, wafika pahala wataka siku moja umuone akidhalilika, tena apate kipigo ambacho ule moyo wako utapona, useme sasa afadhali. Lakini akipigwa kidogo tu bado moyo bado suduri haijapoa. Kwa hiyo utaratibu wa Allah ni kulipiza kisasi kwa waovu, tena hulipiza ulipizaji ambao yashfi sudura almu'minin, utaleta ponyo kwenye vifua vya waumini mpaka waumini wanaona sawa sawa. Ndio kazi yake. Ndio maana hata kule akhera Allah katuzungumzia kwamba hiyo ndio utaratibu wake. Hivyo hivyo anasema kwamba innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakuna wa idha marru bihim taghamazuna wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, si ndio? Wa idha raahum qalu inna haula'i ladhallun, si ndio? Allah anasema falyauma, basi leo hiyo siku hiyo, alladhina amanu, wale walioamini ambao wakichekwa huku, wakidharauliwa huku, wakifanyiwa ya kufanyiwa huku, leo yadhhakuna, kucheka mkwao, watawacheka wale wakiwacheka duniani. Kule kudharau leo ni kwa kwao wao, watawadharau wao na kuwadhalilisha wao. Tena ala al-araik, wao watawacheka wakiwa kwenye makochi, lakini wao walichekwa mtu kakaa kwenye maskani kakalia gogo au mia mara kaka upande kakaa sawa, akucheka wewe. Siku hiyo waumini watawacheka wale ala al-araik yandhurun, wakiwa kwenye makochi wanawaangalia. Allah mwisho akasema hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yafaluna au ya'maluna, ma kanu yafalun.
Je, wewe kama muumini, Allah akuuliza, thuwiba al-kufar, wamelipwa makafiri makano kwa kile walichokifanya, wewe unaridhika kilipo hicho? Yaani Allah atawalipa hivi. Watu peponi wamekaa kwenye makochi, wale makafiri motoni wataungua moto, wataomba ya Rabbi, tushachoka, tusamehe. Allah atawafungulia mlango, haya tokeni. Waumini wako peponi kwenye makochi yao wanaangalia hiyo TV, maana ni TV hiyo yani. Sasa leo mlango ushafunguliwa, mnaambiwa tokeni, hali ikoje? Vurugu eh? Kila mmoja atakawahie mwanzo, kwa maana hakuna atakayetoka. Allah epushe mbali humu mfano mtokezee shoti humu, hakuna mtu atoka, maana tutasongana pale, kila mmoja pale atakuwa hakuna atoka, tutasongana pale, hakuna atakayetoka. Kwa hivyo na wao watakapoambiwa tokeni, shekhe, watavurugana, kila mmoja akimbilia mlangoni, watavurugana, wakifika pale mlango mefungwa. Watu wanafanyaje? Wanacheka, wanaangalia TV, mchezo huu, watu wanacheka peponi. Chekaji huo ndo Allah auliza, we uliyechekwa, we utamcheka hivi, je, unahisi kalipwa kalipika? Yani hii ni sawa sawa au unahisi bado wewe haijawa sawa sawa? Kwa utaratibu wa Allah kulipiza kisasi kwa waovu, tena analipiza ulipizaji ambao yashfi sudura almu'minin. Yani wewe uliyefanyiwa ukorofi siku wakilipwa mwenyewe utasema, waweza kumwambia Allah, basi imetosha, mmerizika. Unapoa kifua chako kwamba kweli mkondo kachezea, kwamba ni stahiki kabisa kwa mujibu alivyomfanyia. Yashfi sudura almu'minin, ndio ulipaji wa Allah. Pima yashfi sudura almu'minin wayukiru a'yunuhum, tena ulipaji ambao utatuliza macho yao, waumini watatulia macho yao. Wayadhhiba ghaidha qulubihim, na itaondosha hasira katika nyoyo zao, kwamba zile hasira zako uliokuwa nazo basi utakuwa zimeondoka, kwa kuwa utakapigwa kitu kizuri sana. Sawa jamani. Pili, ataghia shu'umun, dhulma jamani, shu'umu ni nuksi, dhulma ni nuksi. Usijione wadhulumu ukajiona unapeta, lakini dhulma ni nuksi, na nuksi yake utakuja kupata nuksi yake kuanzia duniani, lakini akhira utapata nuksi zaidi. At-taghiyatu shu'umun, dhulma ni nuksi, na nuksi hii ala nafsihi, inarudi kwa mwenyewe aliyefanya dhuluma, wa ala qaumihi, na itarudi kwa watu wake. Ndiyo maana Firauna alidhulumu alivyodhulumu, akijiona raha, watu hawana uwezo, wadhalilika, na watu wake yeye wanatanua mabega wakijiona wana uwezo wa kufanya lolote, lakini kumbe hii ni nuksi ambayo itarudi kwenye nafsi zao wenyewe wao, wa qaumihim, na watu wao. Kwa nini? Li'annahu, kwa sababu Firauna yudhilluhum anir rushdi, anawapoteza watu wake kwenye uongofu. Wao wanaingizwa kwenye kudhulumu wa Kanaani kwa sababu ni wakuja watoke kwao huko, wamekuja hapa, warudi huko huko na hivi na hivi, wanaona wako sawa, kumbe wanawapoteza. Ani rushdi wama yahdihim, na wala hawaelekezi ila khairi, kwenye khairi, wala ila najati, wala kwenye kufanikiwa, hawaelekezi kule kote wanakoamrisha kuwapeleka katika kudhulumu, basi anawapeleka motoni. Lakini wenyewe maskini wajiona wako sawa, kwa sababu wajua wanapita hapa hapa, wana maisha ni haya, hakuna mengine labda. Lakini nne, tatu, an-ni'mu, neema yoyote ile, yaktadhi alhifdh, inatakikana ihifadhiwe. Neema yoyote ile ikija inahitaji kuhifadhiwa. Washukuru, na kuishukuru kwa nani? Almukiruna, kwa wale wenye kukiri kwamba hii ni neema, basi wakishukuru bilmazid, Watapata ziada, Allah atawazidishia kama alivyosema la in shakartum la azidanakum. Lakini wajuhuduha, na kuipinga neema, yujibu hululu ghadabi, inawajibisha kupatikana ghadhabu Allah za Allah, wa nuzulihi, na kushuka kwake. Allah aliwaambia Israeli, kawaletea ndege na asali, kuleni na munywe vizuri alivyokuruzukuni, msichupilize mpaka kwa kukufuru ile neema na kutokushukuru ile neema. Atakayekuwa amechupa mpaka, Allah akasema fayahilla alaihi ghadabi, na waman yahilla alaihi ghadabi faqad hawa, kuonyesha kwamba neema taktadhi alhifdhi, inatakikana neema yote ihifadhiwe, ilindwe. Wa shukur, na kushukuriwa neema. Almukiruna, kwa wale watakaokiri hiyo neema, bilmazidi, wakishukuru basi watazidishiwa. Lakini wajuhuduha, kuipinga neema, yujibu hululu ghadabi, inawajibisha mtu kuthibitikiwa na ghadhabu Allah za Allah, wa nuzulihi, na kushukiwa na hizo ghadhabu. Ne Allahu ghafurun ala dawami, Allah anasamehe dum dawama, nyakati zote yani. Hakuna kwamba kuna wakati unaambia usiende sasa hivi mzee kidogo ukaharibiwa siku, kenda sasa hivi utakupata mambo makubwa kidogo. Yeye muda wote ndio anasema inni la ghafaru liman taba. Allah ghafurun ala dawami, ni mwenye kusamehe dum dawama, nyakati zote, lakini liman taba min shirki, kwa yule atakayetubia kutoka kwenye ushirikina, wal kufru na kufuru, wal maasiya, na kuacha maasi, wa amana bihi, na akamwamini Allah, wa amila salihati, na akafanya matendo mema, thumma thabata ala dhalika, kisha akathibiti kwenye wema, hata mata alaihi, mpaka akafa akiwa ni mwema. Allah anasamehe muda wote. Mwisho kabisa, anna alajala, kwamba kuharakisha, kukimbiliza kufanya mambo, wa in kana fil jumla, ijapokuwa kijumla wake haraka haraka, pupa pupa, madhumuma, ni jambo ambalo halipendezi. Ambalo usiwe na haraka haraka haraka, mpaka watu wakatunga hadithi wanasema alajalatu, ni hadithi ipo lakini si sahihi, minashaitani, at-ta'anni min Allah walajalatu minashaitani, yani uvumilivu, subira kutoka kwa Allah, lakini pupa pupa latokana na nani? Na shetani. Anasema kwamba anna alajala, pupa, kutaka mambo haraka haraka, wa in kanat fil jumla, ijapokuwa kiujumla jambo hilo madhumuma, si jambo zuri kuwa na pupa pupa, lakini fahiya mamduhatun fi dini, pupa kwenye dini yasifiwa, si jambo baya. Tuko pamoja eh? Ndiyo maana Nabii Musa ambaye mbona umfanya haraka, wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, asema hum ulai ala athari wa ajitu ilayka rabbi litarda. Kwa maana kumbe ukiharakisha kenda kabla ya muda, kuharakisha kwenye mambo ya dini, anasema pupa la sifiwa, usio kasema nitafanya kesho, kesho kutwa. Hakuna kesho, kesho kutwa, fanya kabisa. Kwa kuna jambo la kufanywa basi lifanye haraka, usiweke ile ukasema taanni min Allah. Hayo ni mambo ya kidunia, ndio inatakiwa kidogo, lakini kwenye mambo ya kidini unatakiwa ufanye pupa haraka haraka kutekeleza la linalotaka kutekelezwa. Ndio kule Allah akatwambia kama sura Al-Kahf na tumepita, wala taqulanna li shay'in fa'ilu dhalika ghada, usiseme kwa jambo jema nitafanya kesho. Tupo eh? Uwezekano wa kufanya upo, fanya kabisa. Kule akaenda ila insha Allah, isipokuwa pia utie na nini akipenda Allah. Lakini pia aya yaonyesha kwamba halitakiwi kusema nitafanya kesho. Usifanye kesho, kwani kesho huna uhakika wa kufika wewe. Lililokuwa tayari uwezekano wa kufanywa upo, lifanywe kabisa, kwa sababu huna mkataba na Allah utaondoka muda gani. Kwa hiyo pupa kikawaida au kuharakisha ni jambo ambalo kiujumla halipendezi, lakini anasema kwenye dini ni jambo ambalo mamduha. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo, kama kuna swali tuulize. Naam.
Habibu haipo? Haipo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil